Kuoshwa dhambi zangu kuu. Sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tumekwisha kupatana, mimi wako, yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Hebu enda mbele za Bwana, mwambie asante kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Hiyo siku ya msamaha ni siku kuu sana iliyoweza kutiririka kwa damu kwake Yesu ili kuziondoa dhambi zako kuu.
Zilikuwa nyingi, hakuna angekuondolea. Uliambatana na hata na laana nyingi, lakini Yesu kwa kupitia damu yake umewekwa huru. Mwambie Bwana asante, asante kwa hiyo damu. Mwambie nadhiri yako ya kwanza ni ya kwamba utamuishia, utatembea naye. Hauna njia mbili, ila njia yako ni moja, Yesu Kristo. Mfuate siku zote za maisha yako. Thank you, Lord. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the cleansing blood. Thank you, Lord. Asante Bwana. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa hii neema. Asante kwa upendo huu ambao Bwana umeweza kutupa. Tunasema asante. Asante Bwana. It's just by the grace of God that we are here today, that we can speak and say that Jesus Christ is the Lord. Thank you, Jesus. Thank you for setting us free. Hallelujah. Ramashiko yantarababuria. Ramamama shaka yantarababuria. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana. Tunasema asante kwa ajili umetufanya kuwa wana, nawe ukawa baba yetu. Na tunapokuita wewe huitika. Tunapokulilia Bwana wewe husikia. Wewe watujali sana. Na hakuna wakati ambapo wewe hutuachilia, bali wewe hutembea nasi siku zote, wakati wa mchana na hata na wakati wa usiku. Hata tulalapo Bwana, sisi huwa mikononi mwako. Hata tunapoyapitia mambo hata na magumu, wewe huwa na sisi na huachilii tukashindwa. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa utakaso, kwa kupitia hiyo damu iliyomwagika msalabani. Ilikuwa ni kwa kusudio lako, ili ukatuosha na ukaweza kukomboa ulimwengu, ili yeyote akuaminiaye asipotee, bali akaupata uzima wa milele. Asante Bwana kwa kutupenda jinsi hii. Pokea sifa na hata na utukufu. Kwa sasa tunapolisikia neno lako Mfalme, naomba ya kwamba ukanena na mioyo yetu. Twanyenyekea tu chini miguuni mwako, ili ukasema nasi upendavyo, ili kila mmoja anaporudi kwake atasema bila shaka, Mungu amenena na mimi, Mungu amenielekeza. Unitumie tu nikiwa chombo chako ambacho umeteua kwa ajili ya kazi hii. Bwana, ukanipa ujasiri na hata pia ufasaha wa neno lako, nikanena Bwana kama vile upendavyo. Bwana, kwa ajili umenitia mafuta kwa ajili ya wakati kama huu. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba hata na kuamini. Amen. Amen. May we be seated in Jesus' name. Amen. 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 Thank you. Thank you. Today, siku ya leo tunaendelea tu na neno letu, lakini kwa sasa nitaegemea sana Pasaka, na kwa siku tatu zimepita nimekuwa nikiwashirikisha mafundisho kuhusiana na kushikwa kwake Yesu Kristo, hata pia kuweza kuangikwa msalabani, kifo cha aibu sana, na siku ya jana ikawa ndiyo aliye kaburini, ambayo ndiyo tunaita the Silent Saturday. Nilishiriki sana, that is in yesterday in the morning. For those who really followed, you have a lot of information. Alafu asubuhi pia nikazungumza juu ya ufufuo wake Yesu, ambapo ni siku ya leo, ikiwa kulingana na kalenda ya Uyahudi, today is the first day of the week, na nikaweza kushirikisha, ikawa ni siku maalum sana kwetu sisi wa Kristo, ambapo ndipo Yesu wetu alipofufuka, na inatukumbusha na tunakuwa na imani sana ya kwamba Jesus Christ died and he rose. He's no longer in the grave. Hallelujah. Na ujumbe wetu, kichwa kikuu ni Jesus the Lamb of God. Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu. Alafu the theme will be, without the shedding of blood there is no remission of sin. Pasipo kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Amen.
Hebu geukia jirani mwambie, pasipo kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Amen. Yeah, without shedding of blood there is no remission of sin. Amen. Na tutaenda sambamba, ningeomba tutulie, tusikuwe na that movement, alafu ndio tuweze kuendelea katika hili neno. Amen. Yeah, thank you. Open with me in the book of Exodus chapter 12 and verse 1 to 16, ambayo ndio nitakayoisoma kwa Kiswahili. Na ningependa kukupa taarifa kidogo. Huu mstari ambao ndio theme umo katika kitabu cha Wahibrania. Wahibrania sura ya 9 mstari wa 22. Na hufurahia sana kitabu cha Wahibrania. Hebu sikiliza, sababu I know you are reading the Bible. It's better you listen as you write, but just get the points. The book of Hebrew ni kama ndio kishikanishi cha Agano la Kale na Agano Jipya. Sababu kitabu cha Wahibrania kimo katika Agano Jipya, ambapo kinanena mengi sana ya Agano la Kale, na ananena sana kuhusiana na kanisa au mimi na wewe ambaye tumekombolewa, na tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Na anatukumbusha jinsi ilivyokuwa katika Agano la Kale, ambapo ili uweze kupata msamaha wa dhambi ilikuwa mwanakondoo au mnyama kama ng'ombe au mwanakondoo akaweza kuchinjwa na damu ikamwagika ili kuweza kukuondolea dhambi zako. Na ushike vizuri ya kwamba mpango wa Mungu wa kuwa na wana wa Israeli ikiwa ni taifa ambalo walilolichagua kwa kupitia Abrahamu, na tunaona uzao wa Abrahamu wote hadi tunapofikia wakati wa Musa, washakuwa taifa kubwa ambalo sasa linaitanishwa naye, na anawaongoza kutoka utumwani ambao yeye mwenyewe ndiye aliyewapeleka mahali pale, wakazaana na wakawa wengi na Mungu akawabariki sana. Kwa kipindi cha miaka 400 sasa anawaahidi kuweza kuwakomboa na kuwaelekeza katika mji wa ahadi ambao ulikuwa ni Kanaani. Hiyo ni katika Agano la Kale. Na mpango wa Mungu alikuwa aweze kuleta juu ya watu wake ikiwa kwa mfano wa Israeli. Praise be the name of the Lord. Na safari wa Israeli yote kukombolewa na kuingia katika mji wa ahadi, ndio sisi baada ya kuokolewa huanza safari hii hadi wakati ambapo tutakapoingia katika mji wa ahadi ambao ni mbinguni. Na niposa katika kitabu cha Wahibrania anaongea akisema kuingia katika mapumzikoni, akiwanenea Waisraeli kuingia katika mapumzikoni ilikuwa kuingia katika mji wao wa ahadi ambao ni Kanaani. Pia Wahibrania anaongea juu ya mapumziko, akiongea kwetu sisi siku ya leo juu ya mapumziko ambayo ni kuingia mbinguni. Kwingine Wahibrania asema mapumziko akirifaa siku ya Sunday, akiongea juu ya mapumziko ya Mungu wetu on the seventh day. Is there somebody who is getting what I'm saying? Praise be the name of the Lord. Kwa hivyo kitabu cha Wahibrania kinatupa kuelewa kwingi kwa Agano la Kale na Agano Jipya, na ndiposa nikasema ya kwamba ni kitabu ambacho kinachoshikanisha mambo hayo yote. Siku ya leo twaenda kuona kitu kuhusiana na Pasaka. Let's go. Tuko.
Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Aroni walipokuwa bado nchini Misri, mwezi huu utakuwa kwenu mwezi wa kwanza wa mwaka. Iambieni jumuiya yote ya Waisraeli kwamba mnamo siku ya 10 ya mwezi huu mtachukua mwanakondoo mmoja kwa kila jamaa moja.
Kama jamaa moja ni ndogo mno hata isiweze kumalizia kondoo mmoja, itashirikiana na jamaa jirani kadri ya idadi ya watu wake. Kisha watachagua mnyama ambaye kila mtu ataweza kula. Mwanakondoo huyo asiwe na kilema chochote, awe wa kiume na wa mwaka mmoja. Anaweza kuwa mwanakondoo au mwanambuzi. Mtamweka mnyama huyo mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Siku hiyo jumuiya yote ya Waisraeli watawachinja wanyama hao wakati wa jioni. Kisha watachukua damu ya hao wanyama na kuipaka kwenye miimo ya vizingiti vya kila nyumba watakamolia wanyama hao.
Miimo.
Wataila nyama hiyo usiku huo huo baada ya kuichoma. Wataila pamoja na mkate usiotiwa chachu na mboga chungu za majani. Imekatazwa kuila ikiwa mbichi au imechemshwa kwa maji, bali lazima ichomwe yote pamoja na kichwa, miguu na nyama zake za ndani. Hali kadhalika msibakize nyama yoyote mpaka asubuhi. Nyama yoyote itakayobaki hadi asubuhi mtaiteketeza motoni. Na hivi ndivyo mtakavyomla mnyama huyo: mtakuwa mmejifunga mikanda viunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi. Tena mtamla kwa haraka. Hiyo ni Pasaka ya Mwenyezi Mungu. Usiku huo nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu kwa wanyama. Nitaiadhibu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi ile damu itakuwa ishara yenu ya kuonyesha nyumba mtakamokuwa. Nami nitakapoiona hiyo damu nitawapita nyinyi, na hamtapatwa na dhara lolote wakati nitakapoipiga nchi ya Misri. Vizazi hata vizazi mtaadhimisha tukio hilo kwa sikukuu kubwa kwa heshima yangu mimi Mwenyezi Mungu. Hilo litakuwa agizo la milele kwenu. Mwenyezi Mungu akasema, kwa muda wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu. Siku ya kwanza na siku hizo 7 mtaondoa chachu katika nyumba zenu. Mtu yeyote akila kitu kilichotiwa chachu katika muda huo wa siku 7 ni lazima aondolewe miongoni mwa Waisraeli.
Amen. Hebu tufike tu hapo sababu at least imeeleweka. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kichwa nimesema namna gani? Without shedding the blood there is no remission of sin. Ambapo kichwa kikuu ni Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu. Na katika Agano la Kale, siku hii ambayo tunaoisherekea, ambayo ni siku ya kukumbuka kifo chake Yesu Kristo na kufufuka, chanzo chake ni katika Agano la Kale, ambapo Mungu alikuwa bado ashaweka taratibu zake. Na kwa hivyo tunapoongea juu ya Good Friday and Easter Monday, chanzo chake ni hapa. Na ningetaka uelewe vizuri ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa kule utumwani, Mungu alikuja mwenyewe akawakomboa kama vile tulivyoona Jumapili imepita. Na walipokombolewa, maandiko inasema ya kwamba jinsi ya kuwakomboa ni Mungu mwenyewe aliyehusika. Mungu alikuwa amemwandaa Musa, Musa ambaye aliyelelewa ikulu hadi akashakuwa mtu mzima, na Mungu mwenyewe akamtoa kule akampeleka sehemu nyingine na akawa ananena naye. Kumbuka, that is after 40 years. Mungu akanena na moyo wake akampa jukumu ya kwamba watu wangu au kilio cha watu wangu kimenifikia, na kwa sasa naenda nikawaokoe. Kwa hiyo, hii ni kusema Musa alikuwa ameandaliwa na Mungu vya kutosha, na ilikuwa ni jukumu lake kwenda na kuwakomboa. Hii ni kusema Mungu alikuwa amemfanya kuwa kiongozi wa ukombozi wa wana wa Israeli. Jina lake Bwana lipewe sifa. Iwepo twaweza kukadiria katika usomi, ilikuwa katika mwaka wa 1445 BC au kabla ya kuzaliwa kwake Yesu. Kwa hivyo ni kipindi kirefu to the date when Jesus Christ was to be born. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo inakuonyesha pengo iliyoko katika wakati wake Musa na wakati wa Yesu Kristo kuja kuzaliwa ni kipindi kirefu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Musa ameandalika na wana wa Israeli wameweza kuwa miaka 400 katika utumwani, na kwa sasa wanaenda kuanza safari yao. Na Mungu, maandiko inasema ya kwamba akawa anamtumia Musa aende anene na Farao, na Mungu akamwambia kwamba atafanya ishara ambazo hazijawahi onekana tena katika ulimwenguni, na akaweza kusababisha tunaziita the plague au mapigo kwa Wamisri ambayo zilikuwa 10 zote, na akafanya 9 ambayo mnakumbuka, akasababisha kukawa na inzi, akasababisha maji kawa damu kwa Wamisri, akasababisha kukawa na nzige, akasababisha kukawa na giza na mambo mengine ambayo yaliyotendeka ili Mungu aweze kujidhihirisha kwa wana wa Misri na hata pia Waisraeli juu ya ukuu na uwezo wake. Na katika ishara ya mwisho ambayo ni the 10th plague, ndiyo mambo yalipobadilika na pakawa pana maandalizi tofauti na yale mengine ambayo ndiyo iliyokuwa siku yao ya mwisho kuwa Misri. Haleluya, jina lake Bwana lipewe sifa. Iliyokuwa ya mwisho. Kumbuka hata katika maishara haya mengine yaliyotendeka, bado moyo wa Farao uliendelea kuwa mgumu. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba Mungu alimwambia Musa, moyo wa Farao utakuwa mgumu, lakini lazima kuweko na mkono mwingine wenye nguvu utakaomlazimisha kuachilia wana wa Israeli. Na mkono huo haukuwa uwe mkono wa mwanadamu, bali mkono wa Mungu aliye hai. Jina lake Bwana lipewe sifa. So there is a hand that is different from other hands. There is another hand that is so powerful more than the human hand. And this is the hand of God the Almighty. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Musa alikuwa ameandaliwa, na ndiposa akaweza kuelezea wana wa Israeli kile watakachofanya, ya kwamba watachukua mwana kondoo katika siku ya 10 waweze kumtayarisha, na siku ya 14 wataweza kumchinja yule kondoo, na wakaweza kuelekezwa jinsi watakavyomchinja. Wataweza kumchoma, in other words, hapikwi kwa maji wala kwa mafuta, na hata vitu vya ndani achomwe pamoja navyo, na pia watamla pamoja na matawi yaliyo machungu, na watamkula wakiwa wamesimama, na wakule haraka haraka wakiwa wamevaa viatu na nguo kwa utayari wa kwenda. Ambia jirani, siku ya mwisho ya kutoka Misri. Praise be the name of the Lord. Wakule mnyama mchungu. Imagine bitter herbs. Imagine achomwe. Na pia wakule haraka haraka, na wakule na fimbo mikononi, yani utayari wa kutoka, ya kwamba filimbi ikifurushwa ni kutoka. Let me tell you, there comes a time that from certain things you have to go and go quickly. Hallelujah. Mungu akija kukomboe ni utoke na uende kabisa. Kwa hivyo hiyo siku ikaja ikafika, na kuna kile Mungu alichowaambia, na ndicho ninataka sana tutazame. Maandiko inasema damu ya yule mwana kondoo mtakayemchinja muweze kupaka katika mimo au katika vizingiti vya milango yenu. Mkishamla, na pia damu ile ambayo mtakayemchinja mpake katika milango ya nyumba zenu. Na hii ilikuwa ni ishara kwa Israeli peke yake. Wamisri hawakuwa wapake damu, kwa ajili wale ndio ambao Mungu alikuwa akitarget.
Praise be the name of the Lord. Wana wa Israeli wapake damu katika nyumba zao, na hii damu ni ya mwana kondoo katika Agano la Kale. Praise be the name of the Lord. Hapo ndipo ninataka sana kuzungumza ya kwamba wakapaka ile damu, na ninaamini ya kwamba labda kuna wale ambao hawakupaka, na kupaka hii damu ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu usiku ataachilia malaika wa kuangamiza, malaika wa kifo, ambaye atakayetembea katika mji wote wa Misri na ataingia kwa kila boma. Na maandiko inasema akikuta ishara ya damu atapita. Maana ya neno Pasaka, ambayo ni Passover kwa Kiingereza, ambalo Passover imetoka kwa neno la Kiebrania inayosema pesa. Pesa in other words ni kusema kupita ama kujump ama to spare. Praise be the name of the Lord. Lakini ilikuwa wapitwe iwepo kuna damu. Praise the name of the Lord. Ilikuwa kusiingie maangamizo katika ile familia iwepo kuna damu katika vizingiti vya mlango. Malaika wa usiku anapokuja, wakati ambapo ametumwa kuangamiza, hakuwa kuangalia ni huyu ni nani, yule ni nani, lakini ilikuwa tu kutazama nyumba iliyo na damu. Haleluya! Jina lake Bwana lipewe sifa. Akipata kuna damu anapita, akikuta kuna damu anapita. Kule ambapo hakuna damu anaingia na anaua mzaliwa wa kwanza wa kiume kutoka kwa ile jamii. The reason why the first born son was the target, I cannot tell for now. That one belongs to God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Inaonyesha iwepo twajaribu kuchambua uchungu ambao waambatanishwa na mzaliwa wa kiume wa kwanza ambao utakaoonekana. Sababu maandiko inasema ya kwamba katika mji wote wa Misri kulijaa kilio, kulijaa huzuni katika mji wote wa Misri, hadi wao wenyewe wakawaambia Waisraeli, tokeni na muende kwenu, sababu hawa ndio waliosababisha pigo la kifo cha mzaliwa wa kiume wa kijana katika kila jamii kufa. Wao wakasema enenda. Na Mungu kuna kitu moja alikuwa amefanya. Alikuwa ameambia wamama, haleluya, waende kwa wamama. Hapa ndio peke yake kwa Biblia ninasomanga, wawaitishe vitu. In other words, wawapore. Umewahi soma hiyo? Wamama waliambiwa enda kwa mama jirani Mumisri, mwambie nipatie hizo necklaces, nipatie ile kashulia bag yako smart, si mnaona bananga hiyo, nipatie ile kiatu yako kaka, hiyo vitu yote mzuri mzuri, alafu waende nayo. Inanisaidianga kuelewa ninapoenda kitabu cha Zaburi kinachosema Mungu atachukua vitu vya watu wasiowaamini aletee watu waliowaamini. The how belongs to God. Inanionyesha how God is concerned with his own. And the way he does things, I cannot comprehend. But God himself, he know how he does things. Kwa hivyo ule ulikuwa usiku wa shughuli mingi. Ambia jirani ulikuwa usiku wa shughuli mingi. Kuchukua vitu za Wamisri ndiye aende nazo, kujitayarisha na kupaka milango damu kwa ajili kuna kuja kifo wakati wa usiku, na yule tu ambaye aliyepaka ndiye aliyekuwa apone kwa damu ya mwana kondoo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo damu ikapakwa usiku, kukawa na vifo vingi vya wazaliwa wa kiume wa kwanza kutoka kwa kila jamii, na wana wa Israeli wakaambiwa tokeni na muende, na wakaanza safari yao. Kwa hivyo in other words, wakaokolewa. Hallelujah. They were all saved from all those plagues. They were all saved. Those who did to follow the requirements or the instructions. Jina lake Bwana lipewe sifa. Tunapokuja katika Agano Jipya, jambo hilo linajirudia tena na linajirudia kwa kumpitia Yesu Kristo, Ambapo iwepo utasoma katika kitabu cha Wahibrania, maandiko inasema ya kwamba damu ya wanyama haikuweza kuwaondolea dhambi zao, haikuweza kuwaosha. Ilibidi kila wakati wanapotenda dhambi kunakuwa na kuchinja mnyama ili kukawa na damu. Lakini maandiko inasema ya kwamba itakuwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ambayo itakayoosha damu once and for all. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sio kila mwaka kuna kurudia rudia tena, ambapo ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ambayo inaotakaza watu wote na once and for all. Hakuna kuchinja chinja mbuzi tena. Jina lake Bwana lipewe sifa. Jua haya mambo ya damu ya wanyama ipo even in our own African tradition. They are there. Hata mengine tumejikuta tumejifunga kwayo, ambapo there are certain covenants ambazo tumejifunganisha nazo kwa kupitia damu ya wanyama. But I'm here to tell you today, there is another powerful blood, a most powerful blood, more than the blood of the animals. And this is the blood of Jesus Christ. Damu iliyo na nguvu kuliko damu ya wanyama, ambayo magano yake yana nguvu kuliko magano ambayo tuliyoyafanya katika desturi zetu kwa kupitia damu ya wanyama. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hii ndiyo damu ya Yesu Kristo, na wengi waliweza kuyaelewa, sababu katika maandiko kitabu cha Yohana ambacho kinanipendeza sana, Yohana wa kwanza, no, chapter 1, John chapter 1 and verse 29. Huyu ni Yohana, maandiko inasema ya kwamba walikuwa ndio anahubiri na watu wanaokoka, akawa anamtaja Yesu ambao wasikizaji wake hawakuwa wamemuona. Na siku moja maandiko inasema kesho yake Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Hebu tusome zote. Haya, mnasoma? Hebu tusome vizuri vile mnajua kusoma. 1 2 3. Praise the name of the Lord. In English inasema, look, here comes the Lamb of God who takes the sins of the world. Kwa hivyo Yohana analeta utangulizi ya mwana kondoo ambaye anayeondoa dhambi za ulimwengu. Na huyu mwana kondoo ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina lake Bwana lipewe sifa. Katika Agano la Kale ilikuwa mwana kondoo au ng'ombe ambayo iliyokuwa inachinjwa, lakini sasa katika Agano Jipya, here comes the Lamb who takes away the sins of the world. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu akawa yeye ndiye toleo la Mungu la kuondoa dhambi zetu na kutuweka huru. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hata pia katika vitabu fulani, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:11 anaongea jinsi tunavyofaa kujiondoa katika dhambi, the old leaven, ambapo tuliona mahali pale kwa wana wa Israeli waliambiwa wasile mkate uliotiwa chachu. Chachu kimaandiko inasimamia dhambi. Once you hear any word from the Bible talking about chachu, anasema juu ya dhambi. Wakaambiwa wasile wala wasiguze, na yeyote atakayeguza kitu kilicho na chachu akaweza kuuawa. Katika Agano Jipya tunaambiwa kwamba tusiweze kushikana na chochote kilicho chachu, in other words, chochote kilicho cha dhambi kwa ajili Yesu Kristo. Hebu nisome mstari huo. Lakini kama akiachana naye, basi abaki bila samahani, is it there? I think that is a misquotation. Ama hii yangu inasema, purge out therefore the old leaven, that you may be a new lump. Si ni hiyo? Na hiyo ingine alitoa wapi? Oh, sasa mnaweza kuona matokeo ya kuona huzuni jinsi Mungu atakavyo Ninyi mmepata kuwa sasa watu wenye jitihada, wenye hoja, mnashtuka. Hey, I don't know. Iacha tu, wacha. Just follow mine. Inasema, purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lump as you are unleavened. For even Christ our Passover is sacrifice for us. Yesu Kristo ameweza kutolewa dhabihu kwa ajili yetu. Kwa hivyo tusiendelee na tabia na mienendo yetu ya kale, kwa ajili Yesu Kristo ambaye ndiye Pasaka ya Mungu ameweza kutolewa kwa ajili yetu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Once you have known that there is someone who have been sacrificed for you, hauwezi ukaendelea katika maisha ya dhambi. Iwepo utajua kuna yeye ambaye aliyemwaga damu kwa ajili yako, akaumia na akalia, hautaweza kuendelea katika dhambi. Na niposa Paulo asema mahali pale akitukumbusha ya kwamba Yesu Kristo ni toleo la Mungu ambaye ndiye Pasaka yake Mungu. Haleluya. Na niposa hata katika Ufunuo 7:14 inasema, and I said unto him, Sir, thou hast known, and said to me, these are they which came out of the great tribulation, and have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Kwa hivyo yatuonyesha kuna wao ambao walioosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, na kwa ajili ya hiyo wakaweza kuokolewa. Kwa hivyo sisi tulioko siku ya leo inatupasa tukaweza kujichovya katika hii damu, tukaoshwa kwa ajili siku ya ukombozi inakaribia. Na wale ambao watakaoridhishwa ufalme wa mbinguni ni wale tu ambao watakaokuwa wameosha mavazi yao katika damu ya Yesu Kristo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Wale watakaoingia katika mji wa ahadi ni wale watakaokuwa wameosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Na hii inatufanya tujiulize, what are the significance of this blood that we are mentioning, which is the blood of Jesus Christ? Umuhimu wa hii damu ni nini? Umuhimu wake, jambo la kwanza, inaleta ondoleo la dhambi. Hallelujah. This blood, tumesoma kitabu cha Waibrania 9:22, hakuna ondoleo ya dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Kwa hivyo wewe ambaye unayemkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana, umeondolewa dhambi zako na hazihesabiwi tena juu yako kwa ajili ya hiyo damu. Kwa hivyo rafiki yangu, iwepo hujiokoka, is a high time ya kwamba ukaweza kumwamini ili ukaondolewa dhambi kwa ajili damu ya Yesu ilimwagika. Hallelujah. Can you ask your neighbor, wewe umetakaswa na hiyo damu, umeondolewa dhambi zako kwa hiyo damu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ni siku kuu ambapo uliondolewa dhambi zako na ukahesabika kuwa mwenye haki. Na tafadhali kila wakati wote tukawa tunajikumbusha kwamba tuliondolewa dhambi zetu. Shetani atakujia akushawishi kwamba hujiondolewa dhambi, lakini kumbuka umeondolewa dhambi zako zote. Wakolosai inasema ya kwamba yeye aliyeangikwa msalabani, yeye ndiye amelaaniwa. In other words, alichukua laana zetu. Haleluya. Yeye hakuwa na laana, akaitwa laana kwa ajili yetu. Na sisi tuliokuwa tuna laana tukawekwa huru na tukaitwa wabarikiwa. Na ni yeye aliyetuondolea kwa kupitia hiyo damu. Kwa hivyo pointi yetu ya pili ni ya kwamba by the blood of Jesus all curses are taken away. Kwa kupitia hiyo damu, sio dhambi tu zinaondolewa, mbali hata na malaana ya kila aina. Hey, praise the name of the Lord. Tell your neighbor, have you been set free from curses? Si umuulize, kwani inakuwa ngumu? Jina lake Bwana lipewe sifa. Si kitu mnatajanga at all time. And it scares people. Inawastua watu wanaposikia hayo. Na hakuna jambo mbaya kama kuwa chini ya laana. Let me tell you today, did you know in our own life, in our own cultures, in our own tradition, tumeweza kujikuta tukiwa chini ya malaana?
Sababu watu huwekeana mambo na maagano kwa kupitia damu na inakuwa sealed, na kwa ajili ya hayo huwa kuko bado na sijui nitaita kudaiwa. In other words, there are debt that had not been paid for years. Hata labda wewe ukizaliwa, hata wengine utakuta ya kwamba bado wako kwa madeni, na sio madeni ya fedha, bali kuna mambo fulani labda haikutekelezwa, na ili kuwe na makubaliano, kuna damu ambayo iliyomwagwa na kukawa na kukubaliana. Kwa hivyo watoto wote waliozaliwa katika hiyo laini wanajikuta wakiwa wadeni. But I have good news for you this morning. Praise be the name of the Lord. That those debt that could not be paid, those debt that even today cannot be paid, those debt that even some of us we do not know them, there is another blood that cancels all the debt that has been there. And for that we are set free in Jesus' name. And we have to believe that. Tuko katika wakati ambao ni wa hatari nyingi. Kwa sasa mtu akipata shida na kuwe kuna mambo kwa jamii, watu badala ya kwenda kwa neno la Mungu wanakutana wanaulizana ni nini? Ama kwenye hakuna hii maneno. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ni nini ilifanywa? Wanaambiwa shushu. Na mwenye akuangi hapo, mwenye anasemanga sijui alikuanga wapi. Wanasema shushu ya shushu ya shushu yako. Iko mbuzi aliitishwa na gukaya gukaya guka na haikupelekwa. Na muulizangi we ulikuanga wapi? Wazee, Bwana asifiwe. Na watu wanasumbuka, hata siku hiyo lazima ipelekwe, lazima ifanywe. Hata mengine they are not very sure, but they are trying to guess what could be the cause. But hardly do we have people to go in the Word of God to find what could be the cause of this issue. But today I'm saying in Jesus' name, I have good news for everyone who is in this house. Those debt that we do not know, those debt that even our parents cannot remember, those issues that no one can remember, there is a blood that can cancel them out. If only we can believe in our Lord Jesus Christ, who takes away our curses. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haya mambo nimeyaona, nimeyashuhudia. Lakini wakati watu wengi hawaendi katika neno kuangalia ni nini chanzo cha jambo hili. Maandiko sababu ni dhahiri katika kitabu cha Kutoka, natumai around sura ya 20 mstari wa around 10 na kitu hapo, mahali ambapo anaongea ya kwamba na kisasi, anaongeanga juu ya mtu mwabudu sanamu, na akiendelea kuabudu sanamu asimwabudu Mungu, Mungu atamtembelea na mwadhibu yeye na kisasi chake hadi kisasi cha 4. Halo? Kwa hivyo wewe unapotambua kulikuwa na hatia iliyofanywa ya kutofanya mapenzi ya Mungu, unajua shida imeanzia hapa. Sababu ya kutomweka Mungu kipaumbele, kwa ajili ya kutomwabudu Mungu aliyo hai, ndicho chanzo cha shida hii, na mkaweza kujiandaa kuenenda mbele zake Bwana. Wacha nitumie kwa kuvaa magunia na kujipaka jifu, kumwambia Bwana tuokoe, Bwana tusamehe, Bwana tuondoe chini ya laana hii na utuweke huru. Jina lake Bwana lipewe sifa. Did you know there are so many debts if they can be counted? And remember, they are legal debts. Kwa Kiswahili nitasema namna gani? They are legal debt. Why are they legal? Because they were sealed by the blood. The blood of animals. An agreement between two parties. Hallelujah. Na hugandamiza watu kwa kipindi kirefu hadi wakati watakapotambua pana damu nyingine ambayo inaweza maliza hiyo damu, inaweza angamiza and to cancel. Tulisomewa na that lady. She read for us in the book of Colossians. Na tukachangamuka. Can you remember that? Bwana asifiwe sana.
Taking away and canceling anything that was written. Kiingereza huwa inasema the written code that was there. Kwa hivyo tukawekwa huru and we should remain huru, na usiwe na kitu kingine inagojeanga. Unajua mwingine anakohoa kohoa siku mbili, siku mbili tatu tatu, iko maneno. Ndio anakuambia naenda ushago. Kwenda ushago anakuta shosho. Oh, na nikahoma tu kidogo. In Jesus' name, come out of that slavery. May you learn to go before the Lord in prayer. May you learn to seek God in truth and even in spirit. Seeking God, that God, there is a certain king. I'm reminded by the Holy Spirit now. Kuna mfalme, huyu mfalme anaitwa nafikiri, anaitwa either Joan, somebody. Maandiko inasema ya kwamba akawa ametenda maovu na Mungu akamletea ugonjwa wa miguu. Mwaisoma hapo kitabu cha Wafalme. Alipopata ugonjwa wa miguu, maandiko inasema hivi ya kwamba hakutafuta uso wa Mungu, na vile alikosa kutafuta uso wa Mungu, he died. Tell your neighbor, seek the face of God. Many times God will point sin hii. Wakati mwingine atakwambia hakuna dhambi, ni mapito tu, sababu lazima mapenzi yake yatimie. Jina lake Bwana lipewe sifa. Tell your neighbor there is another blood, powerful blood, more than the blood of animals, the blood of Jesus Christ. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo number one, damu inaondoa dhambi. Number two, damu inaondoa malaana zote, na lazima uamini. Hallelujah. Number two. Number three, damu ambayo ni ya Yesu iliyomwagika msalabani ilikuwa to take away all our diseases. Hallelujah. Yesu kuangikwa msalabani. In the word of God, the book of Isaiah chapter 53 and verse 3. Maandiko inasema by his stripes we are healed. Hallelujah. By the pain that he went through in the book of Isaiah 53. By the pain and the agony. Maandiko inasema alielekezwa kama mwana kondoo, na wengi wakasema ya kwamba Mungu wake amemwachilia. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. 54. Hakika ameyachukua masikitiko. Masikitiko ya nani? Ambia jirani, masikitiko yako yote ilichukuliwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo by Jesus dying on the cross was that all your masikitikos iweze kuchukuliwa na yeye. Amejitwika huzuni zetu. Hallelujah. Wengi wana huzuni. I know even today there are so many people who are mourning. Kuna wengi walio na huzuni kwa ajili kuna mambo yamekuhuzunisha, ugonjwa wa kuhuzunisha, vitisho mbalimbali vya kuhuzunisha, kuwa katika hali ya umaskini hukuhuzunisha. But I have good news for you. Kuna yeye aliyetuchukulia masikitiko yetu yote. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hata mambo yanaweza mwachie yeye. Hallelujah. Give it to him. Praise the name of the Lord. All your worries, give it to him. Usijiachilie na masikitiko, bali muachilie yeye, anaweza kuichukua. Jina lake Bwana lipewe sifa. Masikitiko yakiwa ndani yako yanakugandamiza, yanakugandamiza, hauna furaha. Hata ukisikia watu wakisoma Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana. Nasema tena, unashindwa sasa na furahi juu ya nini? Na ndio nimefinyiliwa, furaha itatoka wapi? Maandiko inasema furahini katika Bwana siku zote. Ninasema tena furahini. Sio rahisi.
Inawezekana wakati unapochukua hayo masikitiko unampa yeye. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 inasema ya kwamba we take all our burdens to him because, hey, come on. Si mumesoma hii? Tuchukue nini? Mizigo yetu yote tumpe kwa ajili yeye anafanya nini? He cares. I know there are so many things that are troubling you, and especially the issues of money, and especially even the use of families, the issues of marriages, and they really disturb us and they causes us not to have peace at all. But I want to tell you, cheer up. Tell your neighbor, cheer up. Hallelujah. Cheer up. Hawa wana wa Israeli walisononeka wakati ambapo walipofika baharini. Hawawezi wakaenda kushoto ni milima, hawezi wakaenda kulia ni milima. Wakitazama nyuma Farao anakuja na mbele ni bahari. Mungu akanena na Musa akamwambia, ambia wana wa Israeli maneno haya ya kwamba cheer up, mjawe na furaha, be still and know that God is our Lord. Maadui mnaowaona siku ya leo hamutawaona tena. Na Musa akaambiwa achilie kijiti chake majini na njia ikaweko. Why? Waliambiwa masikitiko yenu, kujihurumia kwenu, mupatieni yeye. Haleluya. Unajua tunakaanga na watu na any day ukisikia mtu amesema, hebu mnasemangaje? Hebu sema. Wamama wanaweza kusema vizuri sana. Yaani ukimwambia mdomo yangu iwe si wazawe wakuangi nayo. Na ukisikia mzee anakuanga hivyo, huyo ni kuisha anaisha. By saa 8 he is not there. Hallelujah. I want to tell you, hii inakuanga ishara ya kujihurumia. I want to tell you today in Jesus' name, don't pity yourself. Don't pity for yourself. All what is causing you to pity for yourself, hiyo mashida yote yachukue, mpatie yeye. Hallelujah. Mwambie Bwana, ni wewe umesema. Kumbuka Mathayo inasema namna ni 6:33. Inasema njooni kwangu nyote msumbukao, nyote mliolemewa na nini? Anasema juu ya nani? Anasema nitawapa pumziko, mujifundishe na mimi, nira yangu ni nyepesi. Oh, praise the name of the Lord. We have an invitation to take all our heavy burdens, and that is to Jesus. Alituchukulia masikitiko yote. Hallelujah. All our diseases, he took them away. Hallelujah. Number 4. Simeongea juu ya magonjwa. Ambia jirani kama uko na magonjwa, mpatie Yesu. Kwa mapigo yake tulifanya nini? Tulipona. Let's claim our healing in Jesus' name. Hallelujah. Number 4, even our fear. He came to take away all our fears. Sababu agano letu liko mikononi mwake Bwana. Wahibrania 10 mstari wa 19. What does it say? For it is not possible that the blood, oh, somehow, yeah, having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. Wahibrania, niko Wahibrania, huyo ako Mathayo. Wahibrania 9 mstari 10 mstari wa 19. Hebrew. Ya, asema maana kila amri, na nyinyi mtatuambia nini mnafanya fanya hii mara hii mara hii. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, kwa ajili tuko na nini? Ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Tuko na ujasiri. Praise the name of the Lord. May you come out of fear in Jesus' name. Many people you cannot, many of us, we cannot pray effectively because there is fear in us. Ninaamini ya kwamba kuna watu ambao hawezi omba muda mrefu Sababu saa hiyo unaomba unakumbushwa mambo umewahi yafanya. Lakini siku ya leo jua dhambi zako iwepo ulikiri ziliondolewa. And at any point the devil reminds you certain sin, tell him, devil, I was given confidence to go in the presence of God through the blood of the Lamb, Jesus Christ of Nazareth. Ndiye aliyekupatia ujasiri. Hatuendi sababu ya who we are. We go there because of the blood. Na blood speaks grace, ambayo through this grace I can go before the Father. And going before the Father is to open my heart to him. And he hears prayers. Hallelujah. Bado natumai Waibrania 20 na sijui 10 somewhere inasema, let us approach the throne of grace with confidence. Jina lake Bwana pewe sifa. Kwa hivyo tukueni wajasiri. Kanisa, tukueni wajasiri. Tuendapo mbele zake Bwana, we go with boldness. If there is only one fear that is allowed, is to fear God. Hallelujah. Is to fear God. Hata wakati mwingi nimebadilisha my language, huwa nasema siogopi dhambi, nasemanga nimechukia dhambi. Ambia jirani, chukia dhambi. Kuogopa kuna wakati inafikanga you no longer fear. Na sababu ya kutumia hiyo sana inatufanya wakati mwingine tunamzoea Mungu and we find ourselves going back to sin. Chukia. Ambia jirani tena, chukia dhambi. And once you hate it, you hate it. Once you hate it, you hate it. Unaifikiria, unaichukia, unaichukia. Mi najua iko kitu hupendi kukula, either matunda fulani hupendi na hupendi, hata ukiona, hata kama unaweza anza kutapika. Halo, siwaambie wewe jirani, siko kitu unakuta iko kitu fulani. Kama mimi uniambia ati nimesema tumbe mbichi, mayai mbichi, na wengine naonanga nagonga na nafanya nini? Mimi. Haleluya. Hata heri mfunike funike hii na vitu zingine kama lazima nimese. Ambia jirani, chukia dhambi zaidi ya kile kitu unachukia unatapikanga ukiona. And make a covenant with God. And remember, if you have been baptized, you did a covenant with God. Hebu niongee hapo kidogo sababu I'm almost finishing. Kama tulikubatiza, it was a covenant between you and God. And kama uliifanya, remain to it because it was sealed by the blood of Jesus. Haikuwa jambo la mzaha. Haikuwa jambo la mzaha. Na hii ndio sababu Nikodemo hata anaambiwa na Yesu, usipozaliwa mara ya pili kwa damu na kwa maji, hautauona uzima wa mbinguni. Kwa hivyo kuna kuseal hiyo agreement. Wakati unasema nitaokoka, ninamkaribisha Yesu aje katika moyoni mwangu, nimeacha yote ya dunia na hasa nitamfuata Yesu. I want to tell you, our God is so smart. Anakuambianga, let's have a covenant. Hallelujah. Unateremka kwenye maji, tunakuzika sababu you are dead. Sababu Mungu anakuambianga, if you are to follow me, you must first of all die. Wewe uliulizwa hiyo kaswali, lazima uku. Hiyo ndio inakuwa condition ya Mungu, you must die. Unasema mimi nimekubali nikufe. Anasema okay, ninaandaa mazishi yako. Bwana asifiwe. Pastor anakuja ndiye ana conduct mazishi. Alafu pastor anakuambia tangazia dunia ya kwamba dunia, mimi nimetoka kwa dunia na sasa sababu mimi nimededi. Mbona mnaogopa kusema nimededi kwa mambo ya dunia? Amukudedi tena niwabatize tena.
Haleluya. Na sababu umededi, unaulizwa umededi? Mi pastor hata niangalie. Mi nimede? Anakuambia katika jina la Baba na la Mwana. Chubulio anakuzika. Alafu unaamka sasa ukiwa kiumbe kingine katika Kristo Yesu. Na unasema sie mimi tena niishie, bali ni Kristo aliye ndani yangu. Jina lake Bwana lipewe sifa. You start living another new life. And anytime you start living the former life, hallelujah, you are breaking the covenant. Hallelujah. Fanya hivi, Bwana asifiwe. Amen. Jambo la tano, the significance of the blood. It enables us to go before the Lord. Hiyo ambayo nimesoma katika kitabu hicho inatusaidia kwenda mbele zake Bwana. Ya sita, jambo la muhimu la sita, the blood, through the blood, all our poverty. Hata umaskini wetu unafanya nini? Unashughulikiwa na yeye. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ya sababu anasema ya kwamba yeye aliyekuwa tajiri akaja kwa hao waliokuwa maskini akawapa utajiri. And he took all the poverty life and he gave them his. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu Kristo aliyekuwa tajiri akaweza kuja ili awafanye hawa walio maskini, akaweza kuwatajirisha. In other words, Yesu Kristo alikuja kubadilisha maisha yetu na kuturejesha kwake Mungu tukawa wana, na akatupa maisha mengine mapya katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tunaposherekea msimu huu, ni vizuri tuweze kumimina na kujitoa kwake Mungu vikamilifu, kwa ajili pana faida kubwa. Tujikabidhi kwake, tutakazwe kutokana na kila jambo lisilostahili mbele zake. Tumwambie Bwana, badilisha maisha yangu, akusamehe, akuondolee malaana zote, na aweze kukuponya na akakufanya kuwa mzima tena, na utembee naye siku zote za maisha. I want to talk to the young people. Wash yourself in this blood of Jesus. If only you want to live a successful life, there is no other way. It's only by believing in Jesus Christ. It's only by committing your life to him so that he may light his light upon you. Na huu ndio mwangaza kitabu cha Yohana sura ya kwanza inayosema ya kwamba in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Aongea juu ya mwangaza ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa mwangaza, akaja kuangaza katika dunia iliyojawa na giza. The world is full of darkness. Na katika mwanga, katika giza ukiingia na mwangaza unakumulikia. Na mwangaza huu ni Yesu Kristo. Maandiko inasema he is the bread of life. So he is our spiritual food. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeye he is our strength. Hata maandiko inasema the joy of the Lord is my strength. Kwa hivyo anakupa furaha nyingine ya kwamba hata unapopitia mambo ya aina gani, but you find joy in him. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, siku hii ya Pasaka ni muhimu sana kwangu, ambapo inayonikumbusha matukio ya miaka mingi iliyopita, ikiwa ni mpango wa Mungu kunena siku ya leo. Na ndiposa neno linatuambia kwamba is a holy ordinance that is to be celebrated in generation and generation. Ordinances ni maagizo ya Mungu. Na hii ndiyo sababu tunapo katika kila mwaka tunakuwa na siku kama hii ya kuweza kukumbuka kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo sababu tuko na meza ya Bwana ambapo tunapoishiriki, maandiko inasema fanyeni hivi mara kwa mara, ili mfanyapo hivyo mnakumbuka kurudi kwake Yesu Kristo. Hallelujah. It reminds us the coming back of our Lord Jesus Christ. It reminds us the death and even the resurrection of Jesus Christ, of which each and every believer should remember at all time. Na unapokumbuka haya, inakusaidia kumkaribia zaidi. Na hii ndio sababu hata Paulo anasema, nataka kumjua zaidi. Hata nguvu ambazo zilizomfufua, alitamani sana kumjua Yesu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hata nawe ukawa na shauku, La kumjua Yesu zaidi. May you declare today that you're going to develop hunger and thirst for God, that you want to meet with him. You want to meet with him, you want to know him better. Na huwezi tu ukamjua hadi wakati ambapo mtakapokutana na yeye. Hallelujah. Did you know Jesus is so real? Na unaweza kutana naye kwa njia yoyote ile. Even when you are asleep in vision, even in a dream, he will speak to you. He will encourage you. He will comfort you. He will strengthen you. He will call you son or daughter. I love you. Think about him. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na wapendwa, tutafuteni uso wa Bwana. Kwa wakati wako mwenyewe ukatafuta uso wake Bwana at your own time. May you have a time of meditation. Wakati wa kutafakari ukuu na uwezo wake Bwana. Ukatafakari juu ya vile anavyokupenda. Usiconcentrate na mashida ambayo unayoyapitia, sababu muda mwingi wetu umechukuliwa na mambo tunayoyafikiri. Put them aside and of course give them to him. Na umwambie God, I just want to think about you even in the midst of what I'm going through. Hallelujah. My dear friends, have a time of solitude. Wakati ambapo you can go in a solitary place and think about God. Huwa nawaambia kwamba this church is open. Just come, be seated somewhere. Anza kufikiri juu ya ukuu na uwezo wa Bwana. Wakati ambapo it is only you and God. Hallelujah. Wakati ambapo it is you and God. Pastor hayuko hapo. Viongozi wengine hawako hapo. Ni wewe tu unafunga macho ukimfikiri yeye na kumwambia Bwana, sema na mimi. Nena na moyo wangu. Hata wakati ule ambapo unasikia you are too down. Our Jesus is no longer in the grave. He is alive and he can hear you as you speak. He knows what you are going through. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ndiposa maandiko inasema ya kwamba nakuita mwana, nawe waniita baba. He is a father to us. May you speak to him. Even when things has become so tough, even when he seems to be so silent, even in silence, God is speaking. Saa ile duniani kulikuwa na kimya kingi on a Saturday. Watu wakijawa na uoga pasipo kujua wafanye nini. Hallelujah. Jesus was busy in hell. Did you hear what I've said? Wakati watu walikuwa wanalia Yesu, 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 Yesu alikuwa job. Ameenda kuhubiria wafu. Kwa hivyo wakati ambapo wewe haumuoni, come on, may you hear this. Hallelujah. Turn to your neighbor, mwambie when you are not seeing him. It does not mean he is not there. He is busy. Busy working out a way for you. Hallelujah. He is busy working out a way for you. A way out for you. Bwana asifiwe sana. It makes me to love him more. I don't know how much you love the Lord, who really shed his blood because of you. Yeye aliyemwaga damu kwa ajili yako. Nataka tusimame kwa miguu yetu sasa katika jina la Yesu. How much he truly loves you. He cares for you. He died for you. He died for your sin. He came to pay each and every penalty. He came to set you free from any kind of a curse. He came that he may pay all the debts. Inata deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
Ni huru kabisa.
Tuimbe tena.
Ndani ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Niko hapa kukumbusha ya kwamba iwepo ulimwamini Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana, deni yote ya dhambi iliweza kumalizikia pale msalabani. Take that by faith today in Jesus' name. May you speak with your mouth that I am free because Jesus Christ paid each and every debt. Even the devil knows that there is no remaining debt. Kwa wale wote waliowaamini. Shetani anajua and he knows that there is no remaining debt. It was all paid. It was all paid. Na ndiposa hata katika maandiko inasema ya kwamba hata the curtain ikaweza kukatika, kwamba tuenendeni mbele zake Bwana, na sio tu kuenda mbali, kuenda kwa ujasiri kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Rafiki, jua ya kwamba uliwekwa huru. Just be happy because there is someone who stood in the gap on your behalf. Anza kumwambia Bwana, hata kama kuna dhambi ambazo zilizopo, endelea kumwambia Bwana, nisamehe, nitakase, nioshe. Mwambie akuondolee kila lawama, mwambie akuondolee kila jambo ambalo halifai mbele zake, mwambie akuoshe. Damu yake ni mbichi. At all time his blood is powerful. Even today his blood is still fresh to cleanse us from all our unrighteousness. Yeye anatakaza, yeye anaosha, yeye anawaita watu kwake aweze kubeba mizigo yao mizito. Ni mwaliko wewe kijana, yatoe maisha yako kwake Yesu. Anakuhitaji akupumzishe na akupe maisha yenye matumaini. He want to give you a future. He want to give you a bright future. He want to strengthen you. He want to walk with you in your life. Anataka atembee na wewe. Anakujua, anakujua kwa majina. Even before you came in this life, he had a plan with your life. He had a plan with your life. Na hii ndiye ataendelea kutimiza. Jitoe maisha yako kwake. Mpe maisha yako. Ni kweli kuna hali ya kuchekelewa na wengine because of the peer pressure. But tell Jesus, I am giving today my life to you. Walk with me. I want to live a victorious life. Nataka nikaishi maisha ya ushindi. Mwambie Bwana, niko hapa siku ya leo. In the name of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus,
It washes white as snow, damu.
washes ya
Hebu tuimbe zote katika jina la Yesu. May we raise on our feet. Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo katika jina la Yesu. Tunasema damu ya Yesu husafisha kabisa na nguvu za shetani shindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani katika jina la Yesu. Asifiwe Mwokozi, laana za shetani katika jina la Yesu. Declare today those curses zimeshindwa na Yesu. Haijalishi ni laana za familia yenu. Speak today that they have been overcome by Jesus. Shetani shindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, madhabahu ya Madhabahu ya familia yenu.
Imeshindwa na Yesu.
There is another altar, the altar of Jesus.
Madhabahu ya shetani yameshindwa na Yesu.
Rikayantarababozokoyantarababuria.
Madhabahu ya shetani yameshindwa na Yesu.
Rikayantarababozokoyantarababuria. The altar of Jesus, the altar of Jesus. Katika jina la Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
E Mwokozi, mipango ya shetani.
Ya shetani imeshindwa na Yesu.
Oh, mipango ambayo amepanga kuharibu. There is a blood that cancels all the plans of the enemy.
Mipango ya shetani imeshindwa na mipango ya shetani imeshindwa na Yesu.
Katika jina la Yesu, the blood, the blood of Jesus. Shetani. Rikayantarababosokoyantarababuria.
Asifiwe Mwokozi.
Iwe Mwokozi, ndiposa ninaimba.
Naimba haleluya, ndiposa ninaimba haleluya,
Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ninaimba. Hallelujah, hallelujah.
ndiposa
Ndiposa ninaimba.
haleluya,
Oh, hallelujah. Asifiwe
asifiwe Mwokozi.
Mwokozi. Katika ukimya huo,
Thank you, Jesus.
yawezekana kuwa kuna mambo ambayo yanayokusumbua, usijue utafanya namna gani. I want to tell you, Jesus cancelled every evil and any wicked thing through the blood. All the satanic altars were destroyed by Jesus. But remember, you have to renounce them. When you don't renounce them, they remain valid. Once you renounce them and you accept Jesus Christ as your Lord, He becomes a sacrifice for all the debts. You give yourself, ujitoe kwake muhanga. No turning back. Once you've decided you're going to follow Jesus, there is no turning back. You might not be born again. Na uko hapa haujaokoka, na ungetaka huokoke. Nyosha mkono wako juu, nataka niombe na wewe kabla hatujaenda nyumbani. You are here, you are not born again, and you want to receive Jesus Christ as your personal Savior. Raise up your hand where you are. The blood of Jesus Christ is at work. Kuna yote angetaka kuokoka? Kama kunaye, tembea tu, labda hauonekani. You could be like a Zakayo. Is there anyone? Kuna yeyote? Nataka nikuombee sasa. Kama hauna, uko pale. I want to tell you, Church of Christ, never be ignorant about anything of God. Equip yourself with the word, na Mungu atakufunulia mengi. In Jesus' name. You are there and you're saying, Pastor, I want you to pray with me before I leave this place. Ili hii damu ya Yesu ikanizingira siku zote. Raise up your hand where you are. I want to pray with you. In Jesus' name. Nataka tukiri kwa midomo yetu katika jina la Yesu. Rudia ombi hili baada yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi na wewe ni Mwokozi. Asante kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu na kunihesabu kuwa mwenye haki kwa ajili ya hiyo damu yako iliyomwagika msalabani. Siku ya leo ninakushukuru kwa hiyo damu iliyomwagika msalabani. Kusudi lako lilikuwa kuniweka huru kutokana na utumwa wa dhambi. Damu hiyo ilikuwa kuniweka huru kutokana na laana zote za ukoo wangu. Maneno yoyote yaliyonenwa kinyume na mimi hayatanifata wala hayatafuata uzao wangu. Kwa ajili damu ya Yesu Ina nguvu kushinda damu ya wanyama. Maagano yote yaliyofanywa baina ya vikundi viwili za jamii yangu, ambayo hata zingine sijui, neno lako linanikumbusha yote ilifutwa kwa hiyo damu ya Yesu. Asante kwa kuniweka huru. Umaskini wa jamii yangu, maisha duni ya jamii yangu, maisha mapotofu ya jamii yangu haitanifata. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Nimezalika katika ufalme wa Roho wake kwa kupitia hiyo damu na maji yaliyomtoka Kristo. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante kwa kuniweka huru. Nijaze na furaha ya wokovu. Sitajisikitikia tena. Sitajihurumia tena. Kwa ajili mizigo yangu yote, magonjwa yote niliyo nayo na shida zote nilizo nazo, ninampa Yesu anibebe na nipe nira yake iliyo nyepesi. Na niko tayari kujifundisha na Yesu. Mimi ni mshindi. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Asante Yesu. Haleluya. Baba wetu, katika jina la Yesu, hawa ni watumishi wako ambao wewe ndiye uliyewaokoa, wewe ndiye uliyewavuta kwako. Kwa ajili hakuna mwanadamu yeyote awezaye kumleta mwanadamu wenzake kwako pasipo wewe kumshawishi. Ni wewe unayewajua kila mmoja wao kwa majina, na Bwana una makusudi maalum katika maishani mwao. Asante kwa kuwatenganisha na lawama zote. Asante Bwana kwa kuwaokoa na kuwafanya kuwa wana wako. Siku ya leo kama vile wamefanya tangazo na wakanena kwa kukiri kwa midomo yao ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wao, ya kwamba pia uliwatenga kutokana na laana na mambo yote yaliyo mapotovu na ukawafanya wao wako Bwana. Siku ya leo utofauti ukaanza kuonekana kwa jinsi yao ya kuishi na hata na maadili, jinsi yao hata ya kuenenda na hali zao zote. Uzao wa tumbo zao ukabarikiwa, kazi ya mikono yao ikabarikiwa, watokapo na warudipo, Baba wa mbinguni ukawa na wao. Hebu wakawa tofauti sana na watu wa dunia, kwa ajili umewaweka alama, umewaweka muhuri ambao ni Roho wako Mtakatifu, ya kwamba wao ni wako na wewe ni baba yao na wao ni wana. Asante Baba wetu, watokapo uwe nao Bwana, waongoze, watengeneze njia kusiko na njia, kuliko na giza ukawaletea mwanga, na hata pia tuunganishe kwa nira moja Bwana, ili tukapendana sisi kwa sisi. Twajua vizuri kurudi kwako ku karibu. Tusaidie Bwana kujua mbinu zote za shetani, kujua hata jinsi anavyotuvamia ili atupotoshe. Roho wako akafanya kazi ndani yetu. Tusaidie tukawa na mwamko mpya, tukawa na mwamko mpya. From today, in the name of the Lord, we are going to be revived once again. Our spirit have been quickened by the Holy Spirit. Thank you, Father. As we go home, naomba ya kwamba yanenda nasi, utulinde katika kila mapito. Tunapotembea kwa miguu, linda hawa watu wako Bwana. Wanaposafiri kwa magari, ukawalinda, wakinge kutokana na ajali zote. Kile wanachohitaji ukawapa. Bwana, bariki kazi yao, hata nyumba zao, wakafurahia ndoa zao, wakafurahia maisha yao. Bwana, ukawapa vyote wanavyovihitaji. Mungu wetu, asante. Bariki mji wa Mlolongo, tukidai mioyo mingi ikakujua, tukidai mioyo mingi ikajuana na wewe. Tunaomba hata kwa taifa letu la Kenya ya kwamba Bwana, katika kipindi hiki kumejaa misukosuko mingi, kuzorota hata pia kwa uchumi, jidhihirishe Mungu wetu, Ukaweza kuonekana kwa wateule wako, hata dunia nzima endelea kuonekana. Asante Mungu wetu, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Amen, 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 amen.